Hivyo una akili timamu wewe? Njia yote hii yani umeshindwa kupita kule mpaka unakuja kupita upande wangu hivi wewe? Kwanza una harufu mbaya sijawahi kuona. Eh? Umeshindwa hata kuoga, eh? Wewe umeshindwa hata kuoga, umeshindwa hata kunawa tu uso. Eh? Unapalamia palamia watu. Siku moja utakuja kukutana na watu alafu watakufanya kitu kibaya. Na ulivyo kadogodogo hivyo, wewe mbona wanatoboa kabisa?
Mimi ni kipofu, nimekupamia kwa bahati mbaya, sijakuona. Naomba unisamehe.
Eh?
Mimi ni kipofu, sioni.
Oh, mwanangu nagonga mageti yetu na hakika ndo hapa.
Bosi kaniambia ndo hapa.
Ama oh, kuna wengine wao wanafuga mageti au kuna wanafuga maumbo yale maji shepherd unafahamu yale pale.
Location ndo yenyewe.
Yale yakung'ata hamna hata tetenasi, yani unaenda moja kwa moja.
Oya anko niamini. Yaani hapa ndo location.
Mtaa wenyewe umepoa huu. Gonga mwana. Sikia.
Karibu.
Ile mission niliyokuambia izingatie kweli, unajua ile pale unapiga misoropo yako uhakika nini? Tuvae mabling bling nini manamna gani sinajua.
Karibuni. Karibuni ndani.
Unasema ukweli au unanitania?
Kweli kakaangu, sioni.
Nisamehe sana dadangu. Tena naomba unisamehe kwa mara nyingine. Nilikuwa kwenye hasira kali ndio maana nimekupiga. Nilikuwa sijui kama wewe ni kipofu. Nisamehe sana.
Sawa, usijali.
Vipi kuhusu maisha yako sasa? Unaishi wapi?
Mimi sina makazi. Na hapa nilipo hata sijui ni wapi. Nipo nipo tu. Sina mahali pa kuishi. Yaani hapa nilipo naomba omba hela nipate nile, nitapokaa ndo hapo hapo nilale.
Vipi kuhusu wazazi wako?
Sina wazazi. Wazazi wangu walishafariki.
Karibuni. Karibuni, hapa ndo kwangu. Sawa.
Asante.
Hivi niliongea na kijana gani kati?
Jana dadangu uliongea na mdogo wangu hapa.
Ah. Anaitwa nani?
Sawa. Samahani sana, naomba unisamehe sana kwa sababu ni makosa yangu kukupamia wewe. Ilipaswa mimi nikupishe kabisa.
Bila samahani.
Okay, sawa basi. Sijui ninaweza nikakupeleka nyumbani kwangu kwa siku mbili hizi. Utakuwa tayari?
Jamani, nashukuru kakaangu. Asante.
Sasa mbona mimi yani mbona kama simuelewi?
Ndio ana matatizo ya kuongea lakini yuko vizuri katika kazi.
Sasa mimi nitamuelewaje jamani? Hivi anaweza kazi kweli huyu?
Ndio nakuhakikishia 100%.
Sasa na hiyo lugha yake mbona na mimi hata sielewi.
Kadri mtakavyokuwa mnazidi kuzoeana utaizoea.
Haya, nigae basi namba yako ya simu tuwe tunawasiliana kwa sababu mimi lugha yake na kwangu mimi naona mimi simuelewi.
Hapo ningeomba ya kwako kwa sababu mimi kwangu sijaikalili kidogo hapa.
John, mimi nipo ndani. Na wewe tutawasiliana. Haya, poa.
Hapo kuna nani kidogo? Hapo. Hapa mlangoni hapa. Hapa hapo.
Mume wangu ndo shaanza kuniletea mimi zoga. Nini tena iko? Alafu ni nani huyo?
Msikie. Ngoja nakuja. Sawa. Subiri baba.
Nani?
Ngoja basi nije tuongee. Mbona unapenda kukua lopolopo?
Wewe unapenda kuokota okota tu huko unawaleta huku ndani.
Vipi mshikaji wangu?
Kwanza ananuka, yani ananuka, sio anatembea na choo.
Astaghfirullah alazim. Nyamaza basi.
Wewe.
Msikie nikwambie kitu. Nisamee bure, nisamee mimi. Yule ndo jinsi alivyo. Ile domo lake aliwezaje kufunga. Yaani pale naweza nikamkamata na ile fimbo. Subiri nakuja hapa. Ngoja kwanza nikaongee naye. Kila kitu kitakuwa sawa. Tunaelewana? Naomba nisamee mimi. Samani sana.
Kwanza
Yangu nakuja tuongee basi, ngoja basi.
ngoja nakuja kuongelea na wewe hapo hapo. Nyumba yote hii itanuka kwa sababu ni ananuka, yani ananuka, yani ananuka kama vile anatembea na choo. Haya. Shida ni nini kwanza? Mbona umekuja naye huyu? Umemtoa wapi?
Mke wangu, katika harakati zangu za kutoka kazini, wakati narudi nyumbani nikakutana naye huyu. Na katika kuongea naye akaniambia kuwa hana sehemu ya kukaa, hana sehemu ya kulala, hana pa kwenda. Na mimi nikaona nimsaidie kwa sababu nyumba si kubwa tu hii. Kwa hiyo nikaona nimchukue, nimstiri. Siku mbili hizi ataondoka.
Kumstiri. Wewe ndio usingizi wake. Maana umesema hana pa kukaa, hana pa kulala. Wewe ndio usingizi wake. Siku zote alikuwa anakaaga wapi? Unajua usiniletee matatizo hapa.
Ngoja nikuonyeshe.
Mtu ananuka kama nini? Hivi unajua mimi sikuelewi wewe. Unaletaga letaga tu hapa, mimi nakuangalia. Sipendi.
Lakini kwani ubaya uko wapi?
Wewe unajua alipokuwa anakaa.
Unajua huyu anaweza akawa ndo riziki yetu sisi ya kupata kipato. Leo hii nikisema nimtoe kwa wakati huu na wakati nishamwahidi kuwa nitamsaidia.
Unajua utarudi naye huyu ulipomtoa.
Okay. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Wewe utakaa hapa. Utakachokula utakula. Chochote utakachokivaa huyu nitakununulia na wewe pia. Umenielewa? Wewe endelea na kimdomo chako, unanijua vizuri. Nimemaliza kuongea. Kama unamfukuza huyu, basi na mimi naondoka. Roho mbaya. Muone.
Wewe. Unanuna nini na wewe?